Tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka 1835 alizaliwa mwanamfalme Leopold wa Ubelgiji. Majina yake kamili ni Leopold Lodewijk Philips Maria. Mfalme Leopold wa pili wa Ubelgiji alitawazwa na kuingia madarakani kuitawala Ubelgiji mnamo mwaka 1865 na hadi anaachia madaraka mwaka 1909 alikuwa na umri wa miaka 74 akifanikiwa kutawala kwa miaka 44. Katika uhai wake alikuwa ameacha alama ya kila liitwalo baya katika dunia hii yenye kila aina ya ustaarabu. Mfalme Leopold wa pili aliingia madarakani mwaka 1865 akiwa na umri wa miaka 30 tu. Wakati mabeberu wa Ulaya walipokaa kujigawia ardhi ya Afrika huko Berlin ili kuepusha kuingiliana na kupigana vita, Mfalme Leopold yeye aliomba apewe watu wa Kongo na ardhi yake avitawale. Kwa kutumia ushawishi wa hali ya juu, alikubaliwa na kupewa masharti ya kuitawala Kongo kuwa ahakikishe watu wa Kongo wanakuwa na maisha bora na kuwaendeleza. Mnamo mwaka 1885, baada ya kupewa ardhi ya Kongo, akatoa amri kwamba yeye ndiye mmiliki halali wa nchi ya Kongo, yani Congo Free State. Tangu siku hiyo akisaidiwa na Morton Stanley, ambapo aligeuka na kuifanya Congo Free State kuwa miliki yake binafsi na kufanya miradi yake binafsi. Hapa sio kwamba Ubelgiji ilianza kuitawala Kongo, bali Mfalme Leopold yeye binafsi alisema kuwa anamiliki Kongo yote, tofauti na makubaliano ya ugawaji wa Berlin. Historia ya uongozi wa Mfalme Leopold wa pili ni chafu sana hata kuliko neno lenyewe uchafu. Aliimiliki Kongo kama vile anamiliki banda la kuku. Alituma wanajeshi kwenda kuwatumikisha na kuwanyanyasa watu wa Kongo. Watu waliuawa kinyama. Adhabu yake kubwa ilikuwa ni kuwakata mikono yote. Watu wengi sana walikatwa mikono kikatili nchini Kongo. Mfalme Leopold wa pili alikuwa na wanajeshi wake maalum 175 tu, lakini unyama waliokuwa wanaufanya katika ardhi ya Kongo haukufanana na idadi yao. Hawakuangalia ni nani wanamfanyia ukatili, awe mwanaume, mwanamke, hata mtoto mdogo, wote walikatwa mikono. Si unajua mamluki? Basi wanajeshi hao 175 walikuwa na mamluki wao ambao walifanya kazi ya unyanyasaji na mauaji ya mamilioni ya Wakongo. Tume ya kimataifa ya uchunguzi ilituma wataalamu kwenda kuchunguza ni madhara kiasi gani yalitokea nchini humo chini ya utawala wake, kwani karibu watu milioni 15 walikadiriwa kuwa walifariki kutokana na manyanyaso ya askari wa Leopold wa pili. Na hapo ukumbuke kuwa Kongo ilikuwa ni mali yake binafsi na sio mali ya Ubelgiji, na hivyo alifanya anavyotaka kwa watu na ardhi ya Kongo. Kelele zilipopigwa, yeye alijitetea kuwa Wakongo wanakufa kutokana na maradhi ya ndui na ugonjwa wa kusinzia. Pia akasisitiza kuwa lengo lake kwa Kongo ambayo ilijulikana kama Congo Free State sio kiuchumi bali ni kiutu na kuwatoa gizani wa Kongo na kuwabadilisha kuwa wastaarabu. Wakati Mfalme Leopold wa pili akiwa na umiliki wake wa Kongo, alijinufaisha yeye binafsi kwa kuvuna pembe za ndovu, madini na mpira kutoka nchini humo. Alipata pesa nyingi sana kutoka katika biashara ya mpira uliokuwa umepanda bei Ulaya, na alikuwa anauvuna mpira Kongo kwa kuwafanyisha kazi wenyeji bila malipo yoyote. Na kama utadai malipo yoyote, basi utakatwa mikono. Maskini wa Kongo iliwabidi kufanya kazi kwa muda mrefu bila malipo yoyote chini ya adhabu kali kwa wavivu na wategeaji. Wakati bei ya mpira inapaa huko Ulaya, aliona hii ni fursa, alivuna mpira Kongo na kujivunia mapesa mengi. Wanajeshi wake waliwakamata wa Kongo na kuwapa kiwango cha kuvuna mipira. Waliovuna mpira chini ya kiwango kwa muda waliopewa waliuawa kinyama na wengine kukatwa mikono. Mifupa ya Leopold haikupata mrithi kwa vile alipata watoto watatu wa kike na wanne wa kiume. Aliyempata alifariki akiwa na miaka 9 kwa ugonjwa wa nimonia, na haya yalitokana na mtoto huyo kutumbukia bwawani na kuokolewa. Baada ya kifo cha mtoto wake wa pekee wa kiume aliyemwita Leopold, ndoa yake ilianza kukosa furaha na amani, ambapo walijaribu tena kutafuta mrithi, lakini akazaliwa tena mtoto wa kike. Hapo mambo yakavurugika na ndoa ikapasuka vipande vipande. Mwishowe aliangukia kwa kahaba ambaye sheria ya Ubelgiji haikumtambua kwa vile mwaka mmoja kabla ya kifo chake walifunga ndoa kwa siri, lakini Wabelgiji hawakumtambua mwanamke huyo kwa maana alikuwa Mkatoliki na kanisa Katoliki halitambui ndoa ya pili. Mwaka huo huo wa 1908 alipokuwa anafanya vituko vya kuoa kwa siri, Serikali ya Ubelgiji ilichoka kushuhudia unyanyasaji wa watu wa Kongo na vilio vya kimataifa. Mfalme Leopold wa pili akapinduliwa na Kongo kuanza kutawaliwa rasmi na Ubelgiji kwa amani. Mauaji haya ya kimbari ya Kongo hayatajwi sana na wengi wetu hatuyajui. Badala yake tunakumbuka mauaji ya Rwanda yaliyogharimu maisha ya watu milioni 1, lakini mauaji ya Kongo yaligharimu maisha ya watu zaidi ya milioni 15. Mshahara wa dhambi zake kwa watu wa Kongo yalikuwa mauti. Baada ya kupinduliwa tu mwaka uliofuatia wa 1909, Leopold wa pili inadaiwa alipata stroke na kufariki dunia. Mwisho wa makala hii ya Majonzi kwa Mwafrika ni mwanzo wa makala nyingine nzuri kabisa. Basi usisahau kusubscribe chaneli yetu. Asante.